Wapendwa mahujaji, karibuni katika adhimisho la misa takatifu ya sikukuu ya Mtakatifu Rita wa Kashia, adhimisho ambalo ni kilele cha siku yetu ya kwanza ya hija ya wanarita kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania katika mlima wa huruma ya Mungu, katika kituo cha kitaifa cha hija ya huruma ya Mungu hapa Kiabakari ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma. Kama nilivyoeleza tangu awali, misa hii takatifu nikiwa katika nafasi ya mhifadhi wa kituo hiki naiadhimisha kwa ajili ya nia zote mlizoziandika katika kadi za nia za misa takatifu ya jioni hii ya leo. Nawazamisha katika bahari ya huruma ya Mungu pamoja na nia hizo na pamoja na hija yenu tangu mwanzo mpaka mwisho wake, mkiwa katika hatua ya kwanza hapa Kiabakari, mkiendelea na safari ya hija katika vituo vinavyofuata. Lakini sambamba na nia hizi ambazo zimeandikwa nazozijua Mwenyezi Mungu pekee, ambazo mtazileta wakati wa matoleo ya vipaji, bado kuna nia mbili maalum ambazo niliombwa niziadhimishe. Kwanza, Mwenyezi Mungu, tunaomba huruma yako sisi mahujaji wa Chama cha Kitume cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Tunaomba baraka zako ziweze kutuimarisha zaidi katika jukumu la kujenga upendo na umoja katika utume wetu, ili tuweze kuziishi karama alizoishi Mtakatifu Rita kwa sifa na utukufu wa Mungu. Hii ni nia ya pamoja ya mahujaji wote. Lakini pia tuna nia maalum ya kumshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 25 ya ndoa leo tarehe 22 mwezi wa 5. Kwa maombezi ya Maria Mtakatifu na Mtakatifu Rita wa Kashia tuweze kuimarika na kudumu kwa uaminifu katika ndoa yetu ili tuendelee na upendo katika familia yetu. Ni nia ya mmoja wapo wa wana Rita ambaye kwa sababu ya jubilei hiyo nimeona ni vema niisome pekee. Karibuni basi kwa adhimisho hili, tufunguke kabisa kuzama katika bahari ya huruma ya Mungu, na kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia tunayemwenzi kwa namna ya pekee katika hija hii na misa hii takatifu, tuondoe shaka lolote, wasiwasi, hofu, ili tuweze kuwa na matumaini ya kupokea hata yale ambayo hatuthubutu kuomba na wala kutarajia wala kufikiria, kwa sababu kwa Mungu aliye mwingi wa huruma hakuna lililoshindikana, hakuna lisilowezekana. Karibuni sana, tuongozwe na kuhani kiongozi katika adhimisho hili takatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
Asema Bwana, utaniita Ishi, wala hutaniita tena Baali. Kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao. Tena itakuwa siku hiyo, mimi nitaitika, asema Bwana. Nitaziitikia nchi, nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta, nayo yataitikia Yezreeli. Neno la Bwana.
Binti utazame, utege sikio lako. Sikia binti, utazame, utege sikio lako. Uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Naye mfalme atautumainia uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe utamsujudia. Huyu ndiye bikira mwenye busara, ambaye Bwana alimkuta akikesha. Alipofika akaingia naye kwenye karamu ya harusi. Haleluya.
Sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake.
Mwingi, akamwendea akisema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa maneno ya Injili tuliyoyasikia.
Wapendwa mahujaji, katika adhimisho la misa hii takatifu katika sikukuu ya Mtakatifu Rita wa Kashia, ni vizuri tupokee upya maneno ya wosia wa Mtakatifu Rita wa Kashia, maneno aliyowatamkia watawa wenzake wa shirika la Mtakatifu Agustino saa ya kufa kwake. Sentensi tatu. Na ninamwomba Yesu mfalme wa huruma kupitia kwa maombezi ya mwenye kutamka maneno haya atusaidie kutafsiri wosia huu katika maisha ya kila mmoja wetu kimatendo. Mdumu katika upendo mtakatifu wa Yesu. Mdumu katika utii kwa kanisa takatifu la Roma. Mdumu katika amani na upendo wa jirani. Hizi sentensi tatu. Ndugu zangu wapendwa, kila mbatizwa ameitwa na kuhamasishwa kuwa mtakatifu kwa kujikita katika tunu msingi za maisha ya kiinjili na utu wema ili kuyatakatifuza malimwengu, kila mmoja katika wito wake na mahali alipo. Lakini ili kufanikisha azma hii, kuna haja kwa waamini kushikamana na kushirikiana na Kristo Yesu mfufuka, mfalme wa huruma, katika maisha yao. Mafundisho sahihi ya kanisa, liturujia takatifu ya kanisa na diakonia takatifu, utumishi katika kanisa, ni sifa na majukumu matatu makuu yanayomsaidia mwamini kuchuchumalia na kuambatana na utakatifu wa maisha kwa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa jirani inayojenga mshikamano, umoja na undugu. Bora wa kuigwa, hasa tukitazama na kuzingatia sifa kuu alizoonyesha katika maisha yake. Sifa ya kwanza kabisa ni utii. Ni utii. Mnakumbuka alivyoambiwa na walezi wake alipokuwa shirikani? Aliambiwa aendelee kumwagilia kuti kavu ambalo limekauka kabisa, na yeye mwenyewe kibinadamu kwa akili za kuzaliwa alikuwa anasema hii kazi ni bure, wala ni kupoteza muda, lakini kwa sababu ya utii alifanya. Na mbona kwa sababu ya utii wake kuti kavu hilo likastawi? Sifa ya pili, mnafikiri uwezo aliojaliwa na Mwenyezi Mungu wa kutusaidia katika mambo yanayoshindikana Unatokana na maisha ya kina kifupi cha sala? Mnafikiri yale yote niliyowaambia tangu asubuhi mpaka sasa yametoka tu hivi hivi kichwani mwangu? Yamekuja kwa makusudi ili niwashirikishe, kwa sababu hizo ndizo sifa za Mtakatifu Rita wa Kashia. Huwezi kuwa ishara itakayonenewa na watu kwa mazuri na mabaya kama hukujikita kwa mizizi mirefu katika maisha ya sala, ile sala binafsi niliyowashirikisha, ile sala ya ana kwa ana na Yesu katika ukimya mtakatifu. Mtakatifu Rita wa Kashia ni champion katika tasnia hii, na kwa sababu hiyo akajaliwa uwezo wa Kristo mwenyewe wa kiutendaji na kimuujiza. Maisha ya sala ya kiwango cha juu hadi contemplation. Sifa ya tatu ni uvumilivu. Sidhani kama nahitaji kufafanua kwa nini alikuwa mvumilivu. Alikuwa mvumilivu katika hatua zote za maisha yake, tangu utotoni mpaka kuwa mtawa aliyeteseka sana. Alikuwa mvumilivu. Sifa ya nne, Mtakatifu Rita wa Kashia, ndugu zangu, tusisahau kwamba uwezo wake wa kiutendaji unatokana na utayari wake wa kujisadaka bila kujibakiza. Alikuwa anamchallenge Mungu, na Mwenyezi Mungu anapenda kuwa challenged. Anapenda sana. Ninaweza kuyathibitisha katika maisha yangu binafsi. Pale ambapo nilipokuwa tayari kujisadaka, hata kuacha vitu ninavyovipenda, hata kuacha ndoto zangu kwa ajili ya vision ya Kiabakari, Yesu alikuwa anapenda sana challenge hiyo, na siku zote alikuwa ananishinda kwa kunijibu kwa kishindo. Kwa sababu Mtakatifu Rita wa Kashia alikuwa shahidi hodari wa mateso ya Bwana mwilini mwake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamjalia uwezo huo ambao sisi sote tunafaidika na kunufaika nao. Na ndugu zangu, kumbukeni, sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu. Sisemi kwamba sadaka za fedha, matoleo ya vipaji si sadaka nzuri, ni nzuri, lakini kilele cha sadaka inayompendeza Mungu ni sadaka ya nafsi yako. Unafikiri Yesu hakuwa na uwezo wa kutoa dhahabu zote ndani ya ardhi ya ulimwengu mzima na kumwambia Baba, nakupa dhahabu zote kwa ajili ya dhambi za wanadamu, ili yeye mwenyewe asipokee kikombe kile cha mateso? Sadaka yake, mwili wake, maumivu yake. Sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu ambayo inajibiwa 100 kwa 100 siku zote za maisha yako ni pale ambapo wewe unamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya nafsi yako kwa njia mbalimbali. Kama utamtolea vizuri kwa unyenyekevu sadaka ya muda huu wa safari ya hija, hata kukosa usingizi, hukunung'unika na kulalamika kwamba muda hauishi, unasafiri, mbona hatufiki, ulitoa yote haya kwa ajili ya Kristo kwa moyo radhi. Hiyo ndiyo sadaka ambayo inakufananisha na sadaka ya Yesu altareni. Ukitaka kushiriki misa takatifu kikamilifu kama Mtakatifu Rita wa Kashia, mateso ya Bwana uyajibu kwa mateso yako. Misalaba ambayo Mungu anakushirikisha Magonjwa, matatizo, disappointments zako, vyote hivi umtolee kama sadaka yako binafsi. Unachokitoa kwenye sanduku, unachokileta kwenye matoleo ya vipaji, vina thamani kubwa, lakini ni ishara zinazoonekana za kafara na dhabihu za kiroho ambazo Mwenyezi Mungu anategemea kutoka kwako. Huwezi kushiriki misa takatifu ukiwa umekaa kwenye sofa unapuliziwa feni, wakati Yesu ananing'inia msalabani na anapigania roho. Huwezi. Mtakatifu Rita wa Kashia ni shahidi wa mateso ya Bwana mwilini mwake. Amejaliwa jeraha la mwiba mmoja wa taji la miiba ya Bwana wetu Yesu Kristo katika paji lake la uso, tunavyoona kwenye picha zake, hata picha hii inaonyesha. Alibeba jeraha hilo miaka 15. Unafikiri ilikuwa ni heleni? Ilikuwa ni pambo? Ni maumivu makali, tena jeraha ambalo lilikuwa linatoa harufu mbaya sana, kiasi kwamba alilazimishwa na masista wenzake kukaa chumbani peke yake. Hakuna mtu aliyevumilia kukaa naye miaka 15. Ulishawahi kuishi na mtu ambaye ameoza labda kidonda? Uishi naye miaka 15. Sasa walipotaka kwenda Roma, mame anamwambia, sasa si ufanye kitu bwana, utawezaje kwenda na harufu hii? Yesu akamjalia kwamba jeraha likapotea na kidonda kilitoa harufu ya mawaridi na hakikuwasumbua watu waliosafiri naye, lakini waliporudi kutoka Roma, jeraha likaonekana tena na harufu yake mbaya pale pale. Nyinyi nyote ambao umevaa mavazi haya ni chama cha Mtakatifu Rita, unafanana kwa sifa ipi katika sifa hizi nne na Mtakatifu Rita wa Kashia? Isije ikawa kwamba umevaa t-shirt au belon, lakini ndani mwake kuna mtu ambaye hakuelewa chochote na maisha ya Mtakatifu Rita au anaishi hata kinyume. Wapendwa mahujaji, sifa kuu za maombezi ya Mtakatifu Rita kwa mujibu wa taarifa ya masista wenzake wa shirika la Mtakatifu Agostino, ambapo kuna kituo kikubwa cha hija cha Mtakatifu Rita katika jiji ninakotoka mimi, na leo jioni hii maelfu ya watu wanaenda pale, kila mmoja akiwa na waridi. Maelfu ya watu wanaenda kushiriki katika misa na sala na mikesha. Sasa wale masista ambao wanapokea maombi na shuhuda za miujiza zilizotendwa kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, wanasema siku hizi Rita anajishughulisha na mambo mawili, na ndiyo wingi wa miujiza inayotokea katika maisha ya waombaji na mahujaji inathibitisha. Kwanza, Mtakatifu Rita anapenda sala na anaguswa na sala za wanandoa wa ndoa changa ambao hawajapata mtoto. Ndiyo sifa kuu ya kwanza ya maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Siku hizi, miaka hii, wale masista wa shirika la Mtakatifu Agostino wanasema miujiza ambayo ndio inaongoza kwa idadi ni pale ambapo wanandoa wamefunga ndoa, hawana mtoto, wanahangaika. Mtakatifu Rita anawaombea, wanapata mtoto. Muujiza wa pili ni sala za wazazi wa watoto wadogo za kuombea uponyaji wa magonjwa ya watoto wao. Kwa hiyo Mtakatifu Rita anapenda watoto Na anapenda kuwaponya kama anaombwa kufanya vile. Wapendwa mahujaji, alama mbili za Mtakatifu Rita wa Kashia, na alama hizo tunaziona pia katika misa hii takatifu. Kwanza ni ule mwiba wa taji la Yesu ambao ni alama ya maisha yetu yaliyojaa mateso na maumivu. Kila mmoja wetu ana miiba mbalimbali isiyoonekana. Miiba mingine labda inaonekana. Una ulemavu, una ugonjwa, una matatizo fulani. Kwa hiyo miiba hiyo inaonekana, lakini wengi wetu tuna miiba ambayo haionekani. Unakuwa peke yako unapambana na mwiba huo na hakuna mtu anayejua kwamba una mwiba. Pia alama ambayo wengi tunayo leo ni waridi, alama ya ujasiri na matumaini ya kujishinda na kushinda magumu, vikwazo na vipingamizi katika maisha yetu bila kukata tamaa. Mpendwa hujaji, unapokuja kukutana na Mtakatifu Rita wa Kashia leo na kusherehekea sikukuu yake, ujue unakutana na mtu wa kiwango gani cha utakatifu. Sifa zake kuu ni nini na sifa zake kuu za maombezi ni zipi? Na uwe tayari kupokea maisha kama ya Mtakatifu Rita jinsi yalivyo katika uhalisia wake, kuyasoma na kuyaelewa vizuri kwa kina na kuiga mfano wake, na si kupenda kupewa tu neema na baraka mbalimbali kupitia kwa maombezi yake, huku unakataa msalaba, unakataa mwiba, unakataa kufananishwa na Yesu mteswa na mfufuka. Wapendwa mahujaji, kumbukeni daima wosia wa Mtakatifu Rita wa Kashia, na tujihoji kwa pamoja kama kweli tunatekeleza haya aliyotuasa saa ya kufa kwake. Mdumu katika upendo mtakatifu kwa Yesu. Mdumu katika utii kwa Kanisa Takatifu la Roma. Mdumu katika amani na upendo kwa jirani. Pokea maneno haya ya wosia, uyabebe moyoni mwako na uyatafsiri katika maisha yako ya kila siku kadiri ya mazingira ya maisha, wito na utume ulionao. Baada ya kusema haya, ninamwomba sasa Mheshimiwa Kuhani Kiongozi aweze kubariki mawaridi yetu ambayo tutaandamana nayo kumzawadia Mtakatifu Rita wa Kashia kama alama ya shukrani kwa kutuombea, kutulinda na kujikabidhi kwake kwa ulinzi, malezi na maombezi yake katika safari yenu ya hija inayoendelea na katika maisha yetu, katika utume wetu na katika wito wa kila mmoja wetu. Tusimame basi tukiwa na mawaridi mikononi mwetu, na ninamwomba kuhani kiongozi aweze kufanya tendo hili takatifu huku wanakwaya wanatusindikiza kwa wimbo.
Ukiwa unakuja unaweza ukamtamkia jambo ambalo kwako limeshindikana, linaonekana halina solution, umkabidhi na umkabidhi pamoja na waridi lako. Baada ya kuchomeka kwenye vyombo vilivyoko chini, mtakavyoona tunavyofanya sisi, tunarudi kwenye nafasi zetu.
Huruma, katika Mtakatifu Rita wa Kashia ulipenda kufanya utu mpya unayefanana nawe. Baada ya kuangamiza utu wa zamani, utujalie kwa wema wako ili sisi pia tufanywe wapya, tupate kukutolea sadaka hii ya upatanisho inayokupendeza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tena la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana katika watakatifu ambao walijitolea kwa Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, inafaa kuadhimisha maongozi yako ya ajabu. Kwa maongozi hayo uliwarudishia wanadamu kwenye utakatifu wa asili na kuwaongoza kuvionja hapa duniani vipaji vinavyopatikana katika ulimwengu mpya. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote,